Tumeona wabunge wa Tanzania wamesifu Rais Ruto sana. Wabunge wa Tanzania wamesifu Rais Ruto wakampigia makofi. Hata Rais Ruto kwa hii bunge yetu hapa apigiwangi makofi, lakini wabunge wa Tanzania wamemsherekea, wamempigia makofi, wamempigia makofi sana sana, mpaka mbunge mmoja anaitwa Elibariki Emmanuel Kingu, mbunge wa Tanga, anaitwa Elibariki Emmanuel Kingu, mbunge wa Tanga, akasomea Ruto Biblia, akasoma verse kitabu ya Zaburi 121 7 hadi 8, akasomea Ruto kitabu ya Biblia Zaburi 121 7 hadi 8 ambayo inasema Mungu atakulinda kutokana na mabaya yote. Huyo mbunge akaambia Ruto, Mungu atakulinda kutokana na mabaya yote. The God will protect you from all evil. Kitabu ya Zaburi 121 mlango mstari wa 7 hadi wa 8, Psalms. Ndio mbunge wa Tanzania ambaye anaitwa Elibariki Emmanuel Kingu alisomea Rais Ruto, kupatia Rais Ruto matumaini. Rais Ruto alienda kwa bunge ya Tanzania kupata matumaini kidogo, kwa sababu hapa Kenya hakuna matumaini kabisa. Watanzania walimpatia matumaini, lakini kitu kizuri kwamba hawa Watanzania hawatapiga kura hapa Kenya, lakini walimpatia matumaini kidogo hadi wakamsomea kitabu ya Biblia ya kumpatia matumaini. Wanaambia Ruto akuje Kenya kuumiza, wanatuma Ruto hawa wabunge na rais wao Samia Suluhu Hassan, wanatuma Ruto akuje kuumiza Wakenya, achape Wakenya mikwaju. Suluhu Hassan alisema Ruto akuje kuchapa Wakenya mikwaju, lakini wanasomea Ruto Bible verse ya kusema kwamba Mungu alinde Ruto kutokana na mabaya. Hawa Watanzania wanaabudu Mungu gani? Mungu ambaye inafaa alinde Ruto, lakini Ruto aumize Wakenya. Hawa Watanzania wanaabudu Mungu gani huyo? Huyo ni Mungu wa Tanzania, ni Mungu wa ajabu sana. Mungu wa Tanzania ni Mungu wa aina gani ambaye wabunge wa Tanzania wanataka huyo Mungu alinde Ruto kutokana na mabaya? Tena hao hao wabunge wa Tanzania na rais wao wanatuma Ruto akuje kuumiza Wakenya. Wanaabudu Mungu gani? Huyu ni Mungu gani wanaabudu? Hawa Watanzania inafaa wasome kitabu ya Biblia pia. Kitabu ya Biblia iko na verse mingi. Wasome pia Mithali. Wasome pia Mithali 6:16 hadi 17, 19, ambayo inasema the seven things that God hates, vitu saba ambazo Mungu anachukia: damu, mikono ambayo inamwaga damu, macho ambayo yanaangalia vibaya, miguu ambayo iko na haraka ya kwenda kutenda maovu, na mambo mengine inafika saba, mambo mabaya ambayo Mungu anachukia. Huwezi kutuma Ruto atienda uumiza wa Kenya at the same time unamsomea verse ya kumwambia Mungu alinde yeye kutokana na mabaya. Nani atalinda Wakenya kutokana na mabaya? Kama nyinyi wa Tanzania, nyinyi wabunge wa Tanzania mnatuma Ruto akuja aumize Wakenya. Mmesema Ruto akuja achape Wakenya mikwaju. Tena nyinyi tena mnaambia Ruto, mnamsomea Bible verse ya kumwambia Mungu amlinde kutokana na mabaya. Mungu alinde Ruto kutokana na mabaya. Lakini mnataka Ruto aumize Wakenya. Yaani huyo Mungu, nyinyi wabunge wa Tanzania hamwezi kuombea Wakenya pia Mungu awalinde kutokana na mabaya. Mnachukia Wakenya kiasi gani? Ni Ruto tu mnapenda. Mnachukia Wakenya kiasi gani? Mnatuma Ruto akuje kuumiza Wakenya, lakini mnasomea Ruto Bible verse ya kusema Mungu amlinde kutokana na mabaya. Nyinyi ni Mungu gani huyo hawa Watanzania wanaabudu? Huyu ni Mungu wa kushangaza sana, Mungu ambaye a very funny God, a mysterious God ambaye Watanzania wanaabudu, a very mysterious God ambaye inafaa alinde Ruto, but Ruto aumize Wakenya. Huyo ni Mungu gani? Na mimi nataka kuambia hawa wabunge wa Tanzania wakiwa pamoja na huyu rais wao Samia Suluhu Hassan, Inafaa wajua kwamba sisi hapa Kenya, sisi tunamheshimu rais, tunaheshimu title ya presidents. We respect the title of the presidents. But in Kenya we don't fear the president. We don't fear. We don't fear the presidents. Hata Biblia inasema ni hatia kuogopa, ni hatia. Sisi we don't fear the president but we respect the president. Sisi sio kama Watanzania. Watanzania wanaogopa rais, wanaogopa rais kama Mungu, wanaogopa rais kuliko hata Mungu. Watanzania wanaogopa rais kuliko Mungu, lakini sisi hapa Kenya ule mtu tunaogopa ni Mungu peke yake. Mungu. We only fear God. In Kenya we only fear God. We don't fear a human being. We respect Ruto because of the title of the presidents. We respect the presidents, but we don't fear Ruto. Hatumuogopi hata kidogo.
Kiberenge,
Because it is unconstitutional to fear the president. It is unconstitutional, but it is constitutional to respect him.
Kiberenge, tunakumbuka wabunge hao wa Tanzania ndio wakati ambapo kulikuwa na maandamano hapa ndio walisema pia hakuna kitu kizuri wanaweza kusoma kwa Kenya, lakini jana tumesikia wakimwambia rais yeye Kenya ndio baba yao, wanasoma vitu nyingi kupitia Kenya na Kenya ndiyo nyumbani mwao, nyumba ya pili. Labda ni mchanganyiko ama mambo inakuwa vipi?
Kuna wakati hawa wabunge wa Tanzania walisema wakati kulikuwa na maandamano hapa Kenya, wakasema hakuna kitu wanaweza kujifunza kutoka kwa Kenya. Kenya ni nchi ambayo ni mfano mbaya. Kwa sababu ya hiyo maandamano ilikuwa hapa Kenya ya GEN Z ya June 2024. Waliongea hivyo wakasema hawezi kujifunza kutoka kwa Kenya kwa sababu ya fujo. Baadaye kulikuwa na fujo Tanzania, ile ilishinda ambayo ile ilikuwa Kenya. Sasa walisema hawezi kujifunza kutoka kwa Kenya, wakarudi wakajifunza kutoka kwa Kenya, wakafanya maandamano, walikopi Kenya, walijifunza kutoka kwa Kenya. Tanzania ni nchi ambayo iko chini sana, iko nyuma. Na Tanzania kuna mambo mengi inafaa wajifunze kutoka kwa Kenya. Mambo ya kisiasa, mambo ya demokrasia, mambo ya elimu na mambo ingine. Kwa sababu hata hapa Kenya tukiongea mambo ya elimu, tulinganishe elimu ya Kenya na ya Tanzania. Hapa Kenya mtoto wa form 4 anashinda mtu wa degree wa Tanzania kwa mafikira, kwa reasoning. Mtu wa form 4 hapa Kenya wa kidato cha 4 anashinda mtu wa degree wa Tanzania. Kwa hivyo Watanzania wako na mambo mengi ya kujifunza kutoka kwetu. Hata ile bunge ambayo iko Tanzania, hii bunge ambayo iko na wabunge kama akina Elibariki Emmanuel Kingu, huyu mbunge wa Tanga, kama hiyo ndio level ya wabunge, sisi tumewashinda sana, kwa sababu katika bunge mbunge inafaa wa articulate policies, wa articulate policies. Bible verses ni kanisani Jumapili, sio katika bunge. So sisi tunashinda Watanzania sana, tuko mbele yao. Watanzania wako mahali ambapo sisi tulikuwa miaka 20 iliyopita, 20 years ago. Watanzania bado wako hapo. Kazi ya Watanzania tu ni kahawa chungu, kahawa chungu, kahawa chungu, kahawa chungu, pilau. Sisi wa Kenya tuko mbele yao kabisa kisiasa, kiuchumi, kwa sababu GDP ya Kenya ni 140 billion US dollars. 140 billion US dollars GDP ya Kenya. Itabidi uchukue GDP ya Tanzania, uongeze ya Uganda, uongeze ya Rwanda na Burundi, uzijumulishe ndio zifikie Kenya katika mambo ya GDP. Kwa hivyo bado wako nyuma sana, bado wako nyuma.
Naam, Kiberenge, pia tulimsikia Rais wa Tanzania Suluhu akimwambia rais kwamba haende atengeneze kwake kwa sababu waliona wakati ambapo aliona kuna shida alimpigia simu akamwambia hao watu charaza na wakirudi hapa pia mimi nawarudisha kule. Labda alikuwa anajaribu kumaanisha kipi? Manake wao ndio viongozi wa mataifa haya mawili, ndio wanafaa kusimama kidete kuhakikisha kwamba amani inapatikana.
Mimi nafikiri huyu mama ambaye anaitwa Samia Suluhu Hassan, huyu mbunge, huyu rais wa Tanzania, ile matamshi ambayo alitoa ya kuambia Ruto kwamba enda uchape mikwaju hawa Kenya, na mimi wakija pande hii nitawachapa pia mikwaju. Hata hakuwa anamaanisha mikwaju, anamaanisha kuua, anamaanisha kuua. Kwa hivyo sisi tunataka kuambia Samia Suluhu Hassan kwamba hiyo ni matamshi ambayo umetoa ya kuambia Rais Ruto akuja aumiza wa Kenya ni matamshi ambayo haifai kutoka katika kinywa cha mtu ambaye anaitwa rais. Zaidi zaidi rais ambaye ni mama. Mama. Rais ambaye ni mama. Mama ambaye amezaa anatuma Ruto akuja aumize vijana Kenya, aumize watoto wa mama wengine. Hao ambao unatuma Ruto akuje kuchapa mikwaju ni watoto pia wa mama kama wewe. Ni watoto wa mama kama wewe. Na wewe haujali, hauna utu, hauna roho ya utu hata kidogo. Kama unaweza tuma Ruto akuja aumize watoto wa mama wenzako, akuja aumize watoto wa mama wenzako, ati akuja wachape mikwaju. Wewe hauna roho ya utu, wewe uko na roho ya kishetani. Samia Suluhu Hassan, uko na roho ya kishetani. Na wewe hata uqualify hata kuwa rais. Sijui hata ulijipata aje, ulijipata rais kwa sababu ya kifo cha Comrade Magufuli. Sisi kwa Kenya tulikuwa tunaheshimu Magufuli sana. Magufuli alikuwa mtu wa heshima, mtu wa standards za juu. Magufuli hakuwa mtu wa kutendea watu nyama. Magufuli alikuwa ameanza kurevolutionize nchi ya Tanzania, lakini kwa bahati mbaya Mungu akamchukua.
Labda swali la mwisho pia, Rais Ruto tulimwona pia akisema kwamba amewafungulia Watanzania pia waje wafanye kazi hapa katika taifa la Kenya, kwa sababu aliwaambia hii Kenya bado ni kama ni mama yao, na akasema kwamba jukumu kubwa zaidi ya haya mataifa mawili ni kuhakikisha kwamba uchumi unazidi kunawiri kwa Tanzania na Kenya. Labda nyinyi wa Kenya mna yapi ya kuzungumzia?
Sisi kama Wakenya tunawakaribisha wageni, ndugu zetu wa Tanzania wakuja Kenya wafanye biashara, hatuna shida na hiyo. Wakenya, kuna Wakenya wako huko Tanzania wanafanya biashara huko, hatuna shida na hiyo. Tunataka mipaka yetu ifunguliwe, Wakenya waende Tanzania wafanye biashara, waende Dar es Salaam, Dodoma, Arusha wafanye biashara. Watanzania nao wakuja hapa Kenya wafanye biashara. Sisi kama Wakenya hatuna shida na hiyo. Ule mtu ambaye tuko naye na shida sisi kama Wakenya ni Samia Suluhu Hassan. Hatuna shida na Watanzania. Watanzania ni ndugu zetu. Watanzania wanaumia kama sisi, na sisi hatuna shida na Watanzania. Watanzania wako huru kutembea Kenya, kufanya biashara, wako uhuru Watanzania kuja kuoa Wakenya ama kuolewa Kenya. Wakenya pia tuko na uhuru wa kwenda kuoa wale warembo wasichana wazuri wale wa Tanzania. Kwa hivyo hatuna shida na Watanzania sisi.
Maneno yako ya mwisho kwa Samia Suluhu na Tanzania yote.
Eh?
Maneno yako ya mwisho kwa Samia Suluhu.
Maneno ya mwisho ambayo nataka kuambia Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan, tunataka tukuambie kwamba sisi kama Wakenya tunaenda kuonyesha nchi za Afrika Mashariki mfano katika uchaguzi ambao unakuja, uchaguzi mwakani, uchaguzi wa 2027. Tunataka kuonyesha nchi za Afrika Mashariki mfano kama Kenya kwamba rais kama ni mbaya sio lazima afanye two terms. Kama rais ni mbaya sio lazima aende two terms. Rais kama ni mbaya akimaliza one term aende nyumbani, mwingine achaguliwe. Huyo mwingine akichaguliwa asipotenda vizuri aende nyumbani. Sisi kama Kenya tunataka kuonyesha nchi za Afrika mfano 2027. Tutaonyesha Watanzania mfano, tuonyeshe wa Rwanda mfano, tuonyeshe wa Uganda mfano, tuonyeshe wa Burundi na wale wengine. Tutawaonyesha mfano 2027 kwamba rais kama ni mbaya sio lazima aende tamu mbili. Rais kama ni mbaya tamu moja, wananchi wamtume nyumbani. Sisi tuko na contract na Ruto ya miaka 5.
Na hiyo contract ya Ruto ya miaka 5 tulikuwa tuiterminate. You know, a partner in a contract can terminate the contract. Tulikuwa tuiterminate June 2024, tukarudi tukasema hapana, wacha tu amalize contract yake. Contract ya Ruto ambayo tuko na sisi, tuko na contract na Ruto, na hiyo contract inaisha tarehe 10 Agosti mwaka wa 2027 saa 5 na dakika 59 ya usiku, 11:59. Tukiruka saa 6 na dakika 1 pap, contract ya Ruto itakuwa imeisha, yeye hatakuwa rais tena.
Burundi na Rwanda warudi kwao.
Asanteni.